Rais William Ruto atapiga kambi katika eneo la Mlima Kenya kwa siku 5, wakati eneo hilo halina utulivu kufuatia mkutano wa siri kati yake na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Na kulingana na wadadisi wa masuala ya Ikulu, Rais alikuwa amepanga kuzuru Mlima Kenya mnamo Septemba, lakini wasiwasi wa kisiasa uliosababishwa na mkutano wake na Raila ulilazimisha tu kubadilishwa kwa mpango huo ghafla. Ziara hiyo ya siku 5 itaanza Jumamosi asubuhi kwa safari ya barabarani kutoka Nairobi kwenye hotuba na wananchi katika maeneo ya Githurai na Kenol. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
And I want to tell the people of Kenya.
Eneo la Mlima Kenya ni muhimu kwa utawala wa Rais William Ruto, akikabiliana na changamoto nyingi zinazotokana na kilio kuhusu gharama ya juu ya maisha, ushuru mkali na maandamano dhidi ya serikali yake. Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, Ruto ataanza ziara yake katika eneo hilo siku ya Jumamosi kwa safari ya barabarani kutoka Nairobi, ambayo itaangaziwa na vituo vya kusimama katika maeneo ya Githurai na Kenol na baadaye katika kituo cha biashara cha Kagio ambapo atafungua mradi wa maji kabla ya kuwahutubia wananchi wa Baricho katika kaunti ya Kirinyaga. Baadaye rais atazindua barabara ya Marua State Lodge.
On Sunday, 6th August, the President will host an interdenominational of the region. On Monday morning, the head of state will officially launch the upgrading to bitumen standards and maintenance of the 45-kilometer Ichamara-Kariti Road in Mukurweini, Nyeri County.
Tumekuwa na mikutano na tunatarajia kwamba ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo mbeleni, kama ni barabara, kama ni miradi ya maji na miradi ingine yote, ya kwamba itakamilishwa, kwa sababu tuliambia wananchi wakati huo kwamba tutakapochaguliwa, rais atakapochaguliwa atahakikisha kwamba ile miradi yote imeisha.
Mintarafu ya miradi hiyo, mchanganuzi wa masuala ya siasa Alex Gathii anahoji kuwa eneo la Mlima Kenya linachukua asilimia 47 ya serikali ya Ruto, kwa hivyo hana jingine ila kujitahidi kujiimarisha iwapo atauhitaji mlima katika azma ya kuutaka mhula wa pili wa mwaka 2027.
You remember during the campaigns, everybody was saying Ruto, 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 tutaamuka mapema tukachague Ruto. But that support is winning away because of the high cost of living. So the president must come now and address and tell us how is it going to be affordable.
Gathii aliendelea kubainisha kuwa ziara ya Ruto katika eneo hilo lililo na wingi wa kura ni kuwashawishi wandani wa Uhuru kujiunga na kambi yake, huku wakaazi wakitumai kunufaika na miradi ya maendeleo.
Wasikizane, tuache mambo ya siasa kwanza, tutengeneze nchi yetu, sababu siasa, wakati wa siasa umeisha, na hata kama ndio wengine wayo na uwiano, ili tugoje wakati wa siasa kazi iendelee.
Ziara ya Mlima Kenya itakamilika Jumatano, wakati rais anatarajiwa kufungua hospitali ya Naro Moru Level 4 iliyo na vitanda 175. Margaret Kimathi, NTV.
Hayo ya Margaret yakijiri, chama cha wanasheria nchini LSK.